Yes, habari ni siku nyingine na ni kwa mara nyingine pia tunakutana katika kipindi chetu bora kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bado niko na kaka hapa, Mbavu wa Dar, mzee wa matukio makali, mzee wa matukio ya kutisha. Lakini sio matukio ya kuiga kwa sababu ni matukio mazito, na mpaka leo hii unamuona hapa ni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu tu, yani ni kwa uwezo wa Mungu tu, ila si kwa uwezo wake yeye. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, ametukutanisha naye tena leo hii, na bado tunapumua, bado mimi na wewe tunakutana, tunaendelea kukutana, ni jambo la kushukuru Mungu pia. Kwa hivyo tuko naye hapa na bado tuko na mwendelezo wa matukio yote ambayo ameyapitia na ambayo yeye ameyafanya. Kwa hiyo kaa hapo uendelee kujifunza kupitia Mbavu wa Dar. Habari yako mzee?
Habari yangu mzuri, tunamshukuru Mungu, sijui wewe.
Salama kabisa, kwema.
Da, kwema kabisa, Mungu anabariki kiasi.
Siku mbili tatu hizo uliniambia hauko sawa kiafya namna gani na vitu kama hizo.
Da, we acha tu niseme ni changamoto tu za maisha ambazo unazopitia za hapa na yani tuseme za huku na kule tu.
Vipi, unaendeleaje sasa?
Da, maana binadamu si unajua kila mtu ana magonjwa yake bwana. Kwa hiyo kupata ugonjwa tu kuumwa hata ni jambo la kawaida kwa sisi binadamu.
Na unatumia lakini dawa za hospitali au unatumia mitishamba au vipi?
Da, hapana, dawa tu za miti shamba unakuta sometime mizizi ya miarobaini au miti ya miarobaini ndo nachemsha chemsha kidogo najifusha na kunywa. Maana da nilikuwepo tight kidogo, yani da, maana pilika pilika zangu zile ninazofanya nilipumzika kidogo. Naona jana na leo yani kidogo ndo afadhali, hata sauti yenyewe nadhani unaisikia.
Pole sana, utakuwa sawa, utakuwa sawa.
Da, tumuombe Mungu.
Usiache kumuomba Mungu pia.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa. Nafikiri mara mwisho tulishia pale ambapo ulikuwa ukinielezea kuhusiana na
Masuala ya
vile ambavyo ushapata chungu na watu ukawa kuna watu unawaua, wengine wamekukosea kama wale madalali walikuuzia kiwanja feki sijui nini na nini na nini, na ukaniambia kuna matukio mengine ambayo yalitokea pale ambayo ulikuwa unamwaga sana damu kwa ajili ya kuweka katika kile chungu. Ni matukio gani mengine hapo baada ya pale?
yani hapo kwanza niseme da, ni tukio lingine tena ambalo yani mimi kitu kingine nilichokuwa nawaondosha watu, hilo tukio lingine ambalo ndo nalolielezea hapa sasa hivi muda huu. Bwana, yani lile tukio kwanza, yani nilipotoka kwenye lile tukio la kuwaondosha ondosha wale pale watu masuala ya viwanja nini, lakini nikasema no sweat, ngoja nirudi zangu nyumbani. Basi nikaendelea tu na pilika pilika zangu tu za nyumbani kama kawaida. Nikawa ni mtu wa matembezi tembezi tu. Lakini kitu kingine yani kitu kilichokuwa kinanikwaza, siku moja nimerudi nyumbani, maana nilikuwa nilisafiri kitambo mno, nikakaa kama mwezi. Lakini kitu cha kurudi nyumbani nakuta jirani yangu pembeni kajenga, yani kazungushia uzio, yani kaeka ua kwake, yani fence hapo nyumbani kwangu.
Hapo nyumbani kwako.
Lakini kitu kingine, kitu kilichoniuma, yani kaja hadi kwangu, yani kaingia hadi kwenye himaya yangu.
Ameingia kabisa.
Ni kitu ambacho kitu kilikuwa kinanihuzunisha, afu ni kitu ambacho yani kinanitia sana hasira. Nasema aisee, yani hii ardhi nimenunua kwa bei kubwa, afu leo hii wewe unakuja tu ghafla bin vu.
Amekuchota.
Yani kanichota.
Ni pakubwa au sehemu kidogo?
Yani ni pakubwa, hata miguu 10 inafika.
Lakini ulikuwa na eneo kubwa ambalo huko kwingine kote ulikuwa haukujenga.
Nilikuwa sijajenga, lakini mpaka bikoni ipo, lakini nia na mazumuni mimi mwenyewe nilikuwa napanga prosesi zangu.
Mpaka haukuweka mpaka.
Kuna hela yangu nilikuwa naisikilizia kidogo tu iingie ili nijenge na mimi ukuta. Lakini kitu kilichokuwa kinaniuma na kitu kinachonishangaza, kila nikimwambia, nikimuelezea, anakuwepo ni mtu wa shauku sana. Si unajua wana mama tena, unaweza ukaongea naye hapo usimalize maneno leo leo wala kesho.
Ni mwanamke huyo.
Ni mwanamke utajibizana naye tu, maana sometime maana basi kwa ikawa hivyo. Mimi nikaona so nipigizane naye kelele, tukaenda hadi kwa mjumbe. Tumepelekana kwa mjumbe, lakini yule mwanamama bado tena akawa mbishi.
Hataki kuelewa.
Lakini namwambia mbona beacon zipo, beacon hii imegeukia kwako, hii beacon hii imegeukia kwangu, mbona bado unapenda sana kuniingilia kwenye nafsi yangu? Kitu gani unachokitaka kwenye moyo wangu? Au kitu gani unachokitaka kwenye uwanja wangu?
Ndio.
Mbona kila mtu upo na eneo lake, we pumzika kwako na mimi nipumzike kwangu, mbona tunafatana fatana, shida nini, tatizo nini? Lakini bado akawa mbishi, matusi matusi.
Nikiangalia matusi tena ya nini, tunagombana sisi wenyewe, matusi tena ya wazazi, kashfa, majirani.
Majirani.
Ujirani huo ujirani gani eh? Ujirani gani mpaka tunatukana na matusi?
Au kuna kitu ulimkosea tofauti na haya mambo?
Hapana, sometimes unakuta chuki tu, mtu yani hutaki kugombana naye au mtu hutaki kumuondosha, lakini sometimes inabidi anajileta, inabidi sasa umuondoshe tu.
Anaingia mwenyewe kwenye
Anaingia mwenyewe kwenye 18 zangu, yani kwenye zoni zangu namuona anajaa. Na mimi mtu ukijaa, na mimi mwenyewe sitaki nilaze mguu chini, mimi nakuondosha.
wewe una iana.
Mimi sina hiana. Maana kingine mtu mwenye matatizo si wewe bwana. Na kati tukiangalia kabisa bikoni imegeukia kwako, bikoni imegeukia kwangu, pumzika kwako nipumzike kwangu, lakini bado tena tunaendelea kufatana. Shida nini? Tumepelekana kwa mjumbe, bado tena matusi, kebei kebei. Ukiangalia matusi mengine hayana kichwa hata miguu, matusi ya wazazi. Unamtukana mzazi wangu, mimi kakukosea nini? Tunazozana wenyewe masuala ya viwanja, bado tena unaingiza hadi familia yangu, wazazi wangu. Mtu mwenyewe wewe sijui nini na nini. Matusi kibao kwa mjumbe hapo. Lakini mimi basi nikamwambia mjumbe, mimi nashukuru kuja mpaka hapa, lakini mimi nikutakie tu mchana mwema. Mimi basi huyu dada kesi kashinda, mimi ningependa niondoke. Yule mjumbe akaniambia, lakini sawa bwana, usifanye vitu kama hivyo. Nikamwambia hamna, maana hapa tena sasa hivi sasa huyu dada naona anataka shari, maana matusi yashakuwa mengi, kwa mimi ngoja niepushe shari, mimi sitaki matatizo na mtu, ngoja tu niondoke. Afu ukiangalia zile ardhi tu maana tunapokufa tunazikwa tu, yani kwenye sehemu kadogo tu. Sembuse eneo ile bwana, akija kufa yeye atachukua mweneo mkubwa, achana naye tu. Nimeongea tu kwa wema ule, nikaondoka zangu nyumbani. Lakini nikakaa nikafikiria, nikasema hapana, hiki kitu akiniingia akilini. Hela zangu mimi nazipata kwa tabu mno, afu nimechakalika yani kwa tabu mno, yani nimeteseka sana mpaka nakuja kuzipata hela, na mpaka leo tupo sasa hivi bado naendelea kuteseka kuzipata hela. Haiwezekani leo hii tu nakuja kwenye eneo langu nataka unidhulumu ghafla tu, miguu karibia miguu 9 au 10 nzima unataka unidhulumu. Ina maana miguu 9 au ngapi? Si unaweza ukatoa hata chumba kajichumba kadogo cha kujitegemea kidogo. Lakini leo hii unakuja kunichukulia eneo langu lote. Nikasema da, hapana. Hapo nipo kitandani nawaza, nafikiria. Ukiangalia huku chungu changu kinataka damu kila baada ya mwezi. Na kitu kingine, babu kule mlima mkuu aliniambia hata kama isifikie hata mwezi, we dondosha tu. Ukiangalia kweli mimi mwenyewe siku zinakaribia kwenda, siku yani zinaenda mno, na chungu kinataka damu.
Chungu kinataka damu.
Nakumbuka wakati huo damu zikiingia, hela napo zinazidi kuingia mno, chungu kinatema hela balaa, mahela na mahela. Na mimi furaha yangu kubwa hela, niwe na hela ndo natamba. Maana huwezi ukatamba, maana mtu huwezi ukatamba kama huna hela. Kumbuka hapa duniani kila kitu ni hela.
Pesa.
Pesa mbele ndo mambo mengine tena yanafuata. Utataka uvae uwe na pesa, utataka ule uwe na pesa, umiliki mwanamke mzuri uwe na pesa, nyumba kadha wa kadha uwe na pesa. Yani pesa ndo 100% yani kwa maisha ya binadamu inabidi amiliki pesa ili avimbe. Basi lakini yale mawazo mimi sijataka niyapotezee, nikaendelea bado tena kuwaza. Nikasema ngoja nifanye juu chini, huyu mwanamama mimi yani hapa lazima nimdondoshe kwenye dunia hii, katika ulimwengu huu. Ya lazima mimi nimuondoshe. Haiwezekani matusi mengi kanitukana, sijamtukana hata tusi moja, bado tena tumejibizana kashfa za huku na huku. Basi lakini kitu kingine nikalala. Ikafika usiku sasa mida kama saa 2 nikaangalia TV lakini akili hainiji. Nikasema da, yani hapa ngoja niende nikapumzike chumbani kwangu. Nimefungua mlango, nimepumzika chumbani kwangu. Da, lakini usingizi hauji. Usingizi hauji. Nasema kwani siku ya leo kuna nini? Lakini nikivita taswira nasema da, yani siku ya leo nimeboreka sana kutoka na yule pale mwanamama, jinsi kashifa zake alizokuwa ananiletea kule, ndio maana ni kitu kilichonifanya mpaka niboreke na mpaka ni kitu kimenifanya niwe na huzuni afu na mawazo mengi sana na hasira. Lakini nikasema nafanya juu chini yule mwanamama, kama sio leo basi kesho, kama sio kesho basi kesho kutwa, lazima nimpoteze katika dunia hii, katika ulimwengu, yani lazima nimuondoshe. Kweli nikakaa siku ya kwanza sijafanikishwa kumuondosha. Siku ya pili nikafanikisha, lakini kidogo.
Lakini mimi mwenyewe niko ndani, maana nyumba zetu zilikuwa zinatazamana. Mimi sijaweka fensi, yeye kaeka fensi. Lakini ilivyofika mishale ya usiku usiku nikasikia makelele mazito sana ndani, yani kwenye makelele mazito sana kwenye ile nyumba yake. Yani kama watoto wanalia wanasema tumwaishe, tumwaishe hospitali lelele. Wakati huo kumbuka mimi mwenyewe nina vitu vangu vya kuvifanya ili viniingizie hela. Tayari nishavitekenya kidogo, ndo hapo vinaanza yani nimeviboost, yani vinaanza kuchemka. Yani kama mtu yani nimemtekenya kidogo karuka. Kwa hiyo namsikilizia adondoke tu, ndo kama huyo mwanamama jinsi nilivyomfanyia. Wamemwaisha hospitali, kufika mpaka hospitali wanamkuta mtu wa leo kabisa.
Zamani sana ulishamaliza shughuli.
Yani mtu, yani tayari nishamaliza shughuli, tayari nishamuondosha, wamemkuta mtu wa jana wa jana au mtu wa juzi wa juzi. Maana kumbuka ukiwa na kifaa kinachonyonya damu ambacho yani kikikunyonya damu yani kinakunyonya chote, yani akimalizi yani akiachi kitu, yani kama kikifonza basi kinafonza kitu chote. Na kweli yani kimemfonza kitu chote, yani yeye mwenyewe kabaki kama kakauka, afu kama ni mtu yani kapauka, yani sura imeshuka, yani hana hata tone la damu jinsi alivyokaushwa na kile pale kifaa. Lakini kitu kingine mimi cha kukaa na cha kufikiria, mimi siku ile nikaondoka nikaenda kwenye ile nyumba yangu nyingine kule. Na nimeenda kwenye ile nyumba yangu nyingine kule nikafanya fanya usafi, nikaeka vitu vangu sawa, nikaeka vitu vangu sawa. Basi lakini kwenye kurudi nikapitia sehemu fulani hivi, kwenye kahoteli fulani hivi. Kwenye kupita kale kahoteli nikasema mbona hiki kahoteli kazuri afu kanavutia, afu wafanyikazi wake wanaonekana wazuri. Ngoja kwanza nishuke angalau niende hata nikapate chochote kitu niweke mdomoni. Mida saa ngapi bwana hiyo? Mida ya saa 7:07. Nakumbuka siku hiyo alikuwa anacheza Manchester na Tottenham. Kitambo hiyo bwana, alikuwa anacheza Manchester na Tottenham. Kufika mpaka pale nimekaribishwa vizuri. Lakini kitu kingine nilichopenda huduma zao za pale, huduma za pale zilikuwepo nzuri yani. Yani kuhusu hilo tu kwenye kale ka hoteli, huduma zao yani ni nzuri nzuri yani. Kiukweli yani nawapongeza. Yani respect, huduma zao mimi nzuri nimezipenda. Basi lakini kufika mpaka pale, nimekaa mpaka chini, nimekaribishwa vizuri. Kaja mwanadada mmoja pale. Kuja mwanadada mmoja, kaka mambo poa, mzima mzima. Salama salama. Kaniambia karibu, kanigaia ile menu ya chakula, ile table, nichague chakula ambacho nachokitaka. Mimi bwana nikaagiza chipsi kavu na kuku nusu na juisi nimeagiza. Basi nimeagiza, yule dada kaleta. Lakini nimekaa hivi si punde kama dakika 3-4 huku naangalia mpira. Huku naangalia mpira, highlight tu za kawaida. Lakini kaja mwanadada ambaye ni mzuri mno, sijai kumuona napo. Yani yule mwanadada ni mzuri mno, afu kingine anajua sana kupendeza, anajua kuvaa. Lakini mimi kumuona yule mwanadada moyo wangu ukafanya pa. Yani hapo hapo tu ghafla bin vu, yani nikamtamani tu. Japokuwa nimeonana naye kwa muda ule ule na dakika chache tu na sekunde chache, lakini mimi nikamtamani yule dada. Kweli kumtamani yule dada, mimi nipo hapa, yeye upo pembeni kidogo, napo kaagiza chakula anakula, na mimi huku nakula, huku naangalia mpira. Lakini huku na huku nikataka nisikae mimi mwenyewe kinyonge. Nikachukua kiti, nikasogeza mpaka pale alipokaa. Nikamwambia mambo poa, mzima mzima. Nikamwambia unaitwa nani? Yule bwana dada bwana kanitajia jina lake, lakini siwezi nikalitaja. Kanitajia jina lake, nikamwambia wow, jina lako zuri sana. Basi nikapiga naye story.
Na alikuwa ni mteja au ni mhudumu?
Naye alikuwepo ni mteja, kaja kupata chochote kitu aweke tumboni. Nikasalimiana naye vizuri. Jina lako kanitajia, lakini ndio hivyo siwezi nikalitaja jina lake. Basi naona anakula.
Lakini yuko vizuri.
Yani ni mzuri, yuko vizuri, yani kiukweli, yani yuko njema mno. Yani yuko njema. Lakini kitu cha kunishangaza, nikamuuliza unakaa wapi? Kanitajia mimi nakaa sehemu fulani fulani, mtaa fulani. Nikamwambia mimi ningependa unipatie namba yako niwe nawasilianaga na wewe. Maana mimi napenda sana kujiunga urafiki na wewe. Kaniambia sawa basi haina shida kuhusu hilo, ondoa shaka.
Kweli nikatoa simu nikampatia, akaniandikia namba zake, nikaisave na mimi nikambipu pale pale. Kweli kaona ndo hii hapa namba yako, nikamwambia eh, naye kweli kachukua kanisevu. Basi kwa ndio ikawa hivyo tena. Hivyo kuwa vile tena mimi na pale huku na huku, muda unapokazidi kwenda mimi nikaondoka. Lakini kumbuka kule nyumbani tayari washafanya mazishi yao, wameenda wamezika, na mimi wakati huo tayari wakati huo mimi tayari nishafonza damu za kutosha kwenye kile chungu, na miela yangu tayari ishatoka na vimba mtu ndo mie. Kumbuka lakini wakati huo mimi sijaenda hata msibani kwenyewe, nimeacha wazike tu. Mimi si jirani bwana. Nimewacha tu wazike. Na basi ile siku ikaisha. Kumbuka wakati huo nipo na yule mwanamke, nikampandisha kwenye gari, nikamwambia basi mimi ningependa angalau kidogo nikuache hata sehemu ya kupandia daladala. Akaniambia sawa, haina shida. Kweli kufika mpaka pale kwenye daladala, kabla hajatoka ndani ya gari, kumbuka wakati huo kwenye kibaketi changu, kwenye kimkebe kwenye gari, kwenye gia kwa hapa, nikafungua kile kimkebe, nikatoa chochote kitu, nikampatia yule binti.
Yule binti
Ni kiukweli nimempatia mizigo ya kutosha tu. Ndio maana hata kitu kingine ye mwenyewe yani kitu kingine ndio maana yani hata yeye mwenyewe beki zilikuwepo hazikabi kwangu. Nikampatia mizigo ya kutosha.
hakuwa mzito kwako.
Na hata kitu kingine kajirahisisha, kaniambia nitakutafuta basi hata siku ya kesho ningependa niwe na wewe. Mimi kimoyoni moyoni nafurahi, namwambia sawa, haina shida, karibu sana, nitakuelekeza mpaka utafika. Kaniambia sawa, haina shida. Basi mimi nikaondoka, akapanda gari, nikamwacha kaondoka, na mimi nikaondoka zangu. Nimefika nyumbani, nimevua nguo, nimeoga, nimekula kula tu pale chakula nini kidogo tu, yani chapa na pale tu, yani kama nimelambalamba tu. Basi nikaangalia angalia TV, nikarudi ndani, mara kidogo nikapitiwa na usingizi nikalala. Lakini kitu cha kushangaza, ghafla bin vu, yani asubuhi na mapema chapu, yule mtu bwana kanitafuta.
Yule dada
Yule dada kanitafuta. Mambo, nikamwambia poa, za asubuhi. Nikamwambia mzuri, sijui wewe. Mimi mzima, lakini kichwa kinaniumauma kweli, yani kwa mbali. Nikamwambia lakini asubuhi. Nikamwambia lakini pole sana. Lakini kitu kingine cha kushangaza, hii asubuhi ujue. Kaniambia ni kweli. Nikamwambia vipi hospitali umeenda? Kaniambia hapana, sijaenda, kulikuwa tu na panado hapa nimekunywa, lakini sasa hivi kidogo angalau yani afadhali. Nikamwambia okay poa, Mungu atakusaidia tu, utakaa kwenye hali yako sawa. Kaniambia basi poa baadaye. Nikamwambia vipi lakini jana uliniambia kama, nikamwambia jana uliniahidi kama leo unataka uonane na mimi, vipi naona mbona kimya? Akataka kupindisha pindisha, lakini mimi nikampetipeti kidogo mpaka kaja kwenye reli, na kweli kaja. Kaniambia basi sawa, haina shida, ngoja nijiandae mimi nakuja. Nikamwambia sawa, haina shida. Sasa mimi kitu cha kufanya, shida yangu yote nimfikishe nyumbani, nisimfikishe wapi? Nisimfikishe gesti. Mimi shida yangu moja kwa moja nimpeleke nyumbani. Nakumbuka wakati huo mimi wanawake ndo stari yangu kubwa sana. So pombe mtu, so yani pombe mimi so mtu kivile, pombe yani nalambalamba tu. Mimi stari yangu kubwa wanawake. Basi kwa nilivyomchukua vile, nilivyomchukua pale, kaja mpaka nyumbani, kuja mpaka nyumbani nikamkaribisha, karibu karibu, da asante. Kufika zangu mpaka pale, unajua mimi nyumbani ni mtu wa kujitandaza tu, yani mtu wa kujiachia tu. Unakuta pale anaweka madungurushu ya hela, unakuta ni chenchi chenchi nyingi, 500 500, unakuta 100 100, 250, unakuta nyingi tu zipo pale kwenye kibaketi tu, yani za kutosha. Unakuta yani hela za noti, yani ndio usiseme, zipo nyingi yani mno za kutosha, yani hususani yani hata yani karibia hata yani milioni 20 au 18 inafika hela jinsi nilivyozitandaza, yani niko vizuri, hela nazimwaga.
ulikuwa uko vizuri, unamwaga hela ndani na ulikuwa ukijiamini kwamba hakuna mtu yote anaweza akakuibia.
Hela zangu mimi si nzito, najiamini, hamna mtu yote ataweza kuniibia. Lakini nia na mazumuni yule mwanamke na nikafanya naye sana starehe siku ile, ikawa mida saa yani ikawa mida saa 4 mpaka kuendelea, nikafanya naye sana starehe. Sasa unajua tena inafika stage, muda wakati wa kupumzika, mnakaa tu mnapumzika, mnapiga stori za hapa na pale nini, mara mnaenda kujimwagia maji kidogo, mrudi mtoetoe uchovu, mrudi tena kuendelea kufanya tena starehe zingine. Basi kweli nilivyomaliza pale kweli tukajianza kujimwagia, nikaja tena nikarudi kufika mpaka pale na mwanamke nikaendelea naye tena kufanya starehe. Lakini kitu cha kushangaza mimi nilibana na haja kubwa, nikamwambiaje, basi Basi nisindikize, yani ile unajua tena mtu tayari ukishakuwa na mtu na mpenzi wako tu mnaweza mkajiachia tu. Kaambia japokuwa yani chuo kipo karibu lakini umo yani chuo kipo umo umo ndani, basi nisindikize angalau basi niende chooni nikajisaidie. Kaniambia bwana wewe nenda tu hivi na hivi nini, si hapo tu bwana, mimi napumzika nimechoka. Nikamwambia sawa, haina shida mama. Kweli mimi nimeondoka zangu chooni, nimejisaidia, nimerudi. Lakini kitu cha kunishangaza na kitu cha kunipagawisha, narudi mule ndani na kuta vitu vimekaa tibwili tibwili, afu yule mwanamke kavaa nguo zake anataka aondoke na kashabeba hadi mkoba wake. Lakini kitu cha kunishangaza, kitu achobeba mkoba mule ndani kwenye mkoba, kumbe kanipiga hela. Na mimi kitu mpaka cha kuni, yani kitu cha kunifanya mimi mpaka nimejua huyu kaniibia hela. Hela zangu jinsi nilivyoziweka mimi nimejua. Alafu yeye kazitandaza tandaza hadi zingine zimemwagika. Sasa sijui alikuwepo na mawenge au sijui alikuwepo na papala papala mapepe mengi, akajua huyu mtu mimi anaweza akanikuta, ngoja nifanye hili jambo haraka haraka. Kumbe bwana zile pale hela kaniibia, kazitia kwenye mkoba. Na mkoba tupu wenyewe zipu kafunga nusu, yani mawenge mawenge. Si unajua tena kutokana na hela nyingi afu mtu hajawahi kushika zile hela. Kwa yani anaona yani mawenge, yani anafanya vitu kwa papala papala, yani kwa pupa. Mimi nikamwambia je, vipi mbona tumeediana leo, umesema leo wewe hautotoka utakuwepo umuhumu. Oh, mimi hivi na hivi nini? Naona yani anaongea vitu yani havina kichwa wala miguu, yani vitu yani kushoto kulia. Mimi nikaona huyu hapa leo kuna jambo hapa anataka alifanye. Na kweli yule mwanamama huku na huku, kwanza nikamtia kibao. Naona anatia sharauti kubwa. Oh, mbona unanihisi vibaya? Sijui nini na nini? Lelelelele, kuona na juzi tu na jana na leo tunakuwepo wote. Ndio unaniletea matatizo kama hayo. Sijui nini na nini. Nikamwambia shida nini? Mbona kama hivyo? Basi kaa utulie nini? Nikamputa mkoba wake. Ule mkoba kumbuka wakati huo kafunga lakini nusu. Hela zapo zote zimemwagika chini. Nikamwambia kwa wewe umechukua hizo hela zote ndio maana unataka kuondoka, ndio maana unaforce sana kuondoka. Kama unataka hela, mbona juzi nilikupatia hela za kutosha?
Si ungesema.
Si ungesema nikupatie? Na mbona hata sasa hivi hapa ungeniambia kama unataka hela? Au kama yani wewe hujaniambia tu, mimi ningekupatia hela. Na mimi nia hiyo nia na mazumuni kwenye akili yangu tayari nishaeka, wewe huwezi ukaondoka bure. Mimi nakupatia hela za kutosha. Mimi hela sinayo bwana, kwani siku zote uliniomba hela wakati nilivyokupakia kwenye gari, nimekufikisha sehemu ya stendi ya daladala upande gari uondoke, uliniomba hela? Si nimekupatia na hela na mizigo mingi tu ya kutosha. Kabaki tu ananisikiliza. Kanianzia tena matusi. Sijui nini na nini. Mimi kikubwa nikamwambiaje, sasa sikia cha kufanya. Wewe shida yako si hela. Hizo hela chukua ondoka nazo. Hizo hela wewe unazitaka, chukua uondoke nazo. Naondoka nazo. Sijui nini na nini. Wanaume wenyewe mueleweki sijui. Mimi wakati huo kumbuka na hasira mbaya. Maana mimi nilikuwa sipendi sana mtu yani wa kuboreshwa, yani kashfa, kebei, matusi matusi, naumizwa sana. Kumbuka wakati huo matusi hadi ya wazazi, afu kiangalia mimi napenda sana wazazi wangu. Japokuwa kuna baadhi ya vitu kidogo nilivifanya ambavyo mimi mwenyewe ninajua yani sasa hivi najijutia nilivikosea. Lakini mimi wazazi wangu nilikuwa ni watu wa kuwapenda sana. Ndio maana sijataka kuwaua. Basi mimi nikamwambiaje, sawa haina shida, ondoka na hizo hela. Nenda kale hizo hela. Nenda. Basi mimi nimerudi zangu ndani. Kumbuka wakati huo nikasema huyu mdada yani leo leo lazima nimwangushe leo leo. Yani asile hata kitu ile hela, yani leo leo. Kumbuka wakati huo dada anakaa mbali kinoma na mimi. Lakini mwisho wa siku nafanya prosesi zangu sasa za kumteketeza nimuondoshe.